Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutekeleza mikakati ya kuvutia na kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini, na mikakati hiyo ni pamoja na kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji, kufanya mapitio ya sera, sheria na kanuni zinazosimamia uwekezaji, pamoja na kutenga hekta milioni 1.6 kwa ajili ya uwekezaji. Aidha, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa chachu ya mafanikio hayo hususani kupitia ziara mbalimbali alizozifanya nje ya nchi. Hadi Februari 2022, serikali imefanikiwa kuvutia uwekezaji na kusajili jumla miradi ya uwekezaji 294 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 8.04 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 18.58 ikilinganishwa na dola za Marekani bilioni 1 mwaka 2020/21. Miradi hiyo inatarajiwa kuzalisha ajira takriban 62,301. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaendelea kufanya mapitio ya sera ya taifa ya uwekezaji ya mwaka 1966 ili iendane na mazingira ya sasa ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kujumuisha vipaumbele vilivyoainishwa katika mipango ya maendeleo ya taifa letu. Pia serikali itaendelea kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuondoa mwingiliano wa majukumu kwa taasisi za udhibiti, kuondoa tozo sumbufu na kuimarisha ushirikiano na sekta binafsi na sekta ya umma. Aidha, itaimarisha majadiliano na utatuzi wa changamoto hizo zinazokabili sekta binafsi.